Wakenya hamjambo, pahali popote mlipo. Ni mimi wenu Isaac Mungai ama kijana msafi, na mimi ndio youth leader wa chama cha DCP Kiambu County, na nimekuja hapa kutoa taarifa kuhusu kiongozi mmoja ambaye anaitwa Fred Matiang'i ambaye amekuwa mmoja wetu katika mlengo wa upinzani. And it is good to clarify that nobody has a problem with Fred Matiang'i in the opposition side. The united opposition, hakuna mtu hata mmoja ako na shida na Fred Matiang'i. And those who are looking for Matiang'i's enemies, they are not in united opposition. The enemies of Matiang'i ni Jeremiah Kioni, Ngunjiri Wambugu na pia Uhuru Kenyatta mkitaka. Those are his enemies. And those are the people fighting the vision of Matiang'i. Those are the people ambao wamelipwa na William Ruto to make sure wamezungusha Matiang'i na wameharibia yeye siasa zake na amekuwa bure before 2027. Those are the people on a specific assignment from William Ruto. And they are doing it very well, by the way, for information. Kenyans, listen to me. I was here last week na wengine wenu mkaona kama niko na shida na Matiang'i. Na mimi nikaambia Matiang'i, nikamwambia kwamba rafiki yetu kiongozi katika mlengo wa upinzani, acha hii mambo ya Jubilee, kaa mbali na wale watu ni wakora. Na ujumbe ikafika. Leo nimekuja kuambia kitu ambao hamjui. Hii Jubilee nilikuwa nimeambia Matiang'i asijaribu kuenda huko na hakutusikia. Today as we speak, Fred Matiang'i is a cornered Matiang'i now. Siku wamekuwa na NDC ya Jubilee siku ya Friday, Matiang'i alikuwa amewekelea pesa zake kuhakikisha kwamba sherehe ya NDC ya Jubilee imefanyika. Matiang'i alikuwa ametoa delegates wale ambao wanamuunga mkono kutoka Kisii akawapeleka kule Nairobi NDC ya Jubilee. Lakini kitu ya kuhuzunisha ni ya kwamba, can you imagine, in the whole program Matiang'i hakuongea, hakupatiwa nafasi ya kusalimiana, hakupatiwa nafasi ya kurecognize ile wale watu, wale delegates alikuwa ametoka nao Kisii, hakupatiwa mpaka nafasi ya kusimama ainue mkono hivi asalimie watu na mkono hata kama hataongea. In the speech of Uhuru Kenyatta, Matiang'i was not recognized anywhere in the speech. Wakati Jeremiah Kioni alisimama kuongea, hakuna mahali alirecognize Matiang'i in his speech. Matiang'i was cornered. Na ndio nimekuja hapa kuambia Wakenya. Matiang'i was cornered, and the enemies of Matiang'i, the people fighting with the vision of Matiang'i of becoming the president of this republic, they are Jeremiah Kioni, Ngunjiri Wambugu, William Ruto and Uhuru Kenyatta. Sababu nasema hivi, ile kitu ilifanya Matiang'i aende Jubilee, alikuwa ameahidiwa ya kwamba yeye ndiye atakuwa party leader wa hiyo chama, kwa sababu katiba ya Jubilee, which was well interpreted by SG Kioni wakati alisimama katika NDC, alisema ya kwamba katiba ya Jubilee inasema the party leader must be either the president, a sitting president, or maybe the presidential candidate of the Jubilee Party. Huyo ndiye anafaa kuwa party leader wa hiyo chama kulingana na sheria yao. Na Kioni akaisoma vizuri sana hapo. After kuisoma, sisi tulikuwa tunatarajia, because Matiang'i is a presidential candidate in the united opposition, tulikuwa tunatarajia atasimamishwa hapo in the NDC na kuwa declared officially kama mgombea rais na chama cha Jubilee, and at the same time afanyiwe party leader. Hiyo ndio tulikuwa tunatarajia, and that is why Matiang'i had financed the NDC ya Jubilee Party, kwa sababu alikuwa ameambiliwa atakuwa party leader and will be declared as the official flag bearer of the Jubilee Party. That did not happen. Not only that did not happen, he was not given even a single minute to say hi to the congregation. He was not even recognized in the whole program. Waliassume ni kama hakuna mtu kama huyu anaitwa Matiang'i kwa hiyo mkutano, kwa hiyo sherehe. As a result, Wale watu walikuwa wameenda na Matiang'i huko katika NDC walikasirika sana na wakaambia Matiang'i, "You have wasted us. Ulituleta hapa, wewe mwenyewe hujapatiwa nafasi ya kuongea, huja hata salimiana, hata Uhuru hajakurecognize uko hapa, Kioni hajasema hata uko hapa, na wanakuambia ati wewe ndio utakuwa party leader wa Jubilee, na wanakuambia wewe ndio utakuwa mgombea rais na chama cha Jubilee." Walitetesha Matiang'i. Today as we speak, Matiang'i is a disappointed man na amekasirika kiasi ya kwamba hata amerudi Marekani. Today as we speak, Matiang'i ako Amerika. After kuonyesha madharau na Jeremiah Kioni na Uhuru Kenyatta kule NDC Friday, Saturday aliamka akajitayarisha, amerudi Marekani. Na amerudi Marekani kama mtu ambaye amekasirika, mtu ambaye moyo wake ni mzito sana kwa sababu yale mambo alipatana nayo. Lakini mimi kama kijana msafi niliwaambia, ukisikia nakuambia bibi yako ako na mimba, anza kutafuta pampers mapema. Hii ukora niliambia Matiang'i and I warned him. Nikamwambia kiongozi wetu, rafiki yetu, unadanganywa, unatapeliwa. Matiang'i did not listen to us. Wengi wenu mkapiga porojo hapo mkasema tuko na shida na Jubilee. Hatukuwa na shida na Jubilee sisi. But as leaders of united opposition, we were just concerned with one of us. Kama vile ambavyo tunashughulika na Kalonzo vile anafanya, kama vile tunashughulika na vile Martha anafanya, kama vile tunashughulika na vile Eugene Wamalwa anafanya, kama vile tunashughulika na vile ambavyo Natembeya anafanya, lazima tungeshughulika na vile ambavyo Matiang'i anafanya, kwa sababu Matiang'i amekuwa mmoja wetu katika mrengo wa upinzani, na hata saizi ati ametoka hajatoka. And therefore being one of us in the united opposition, sisi kama grassroots leaders lazima tujihusishe na ile barabara Matiang'i anapitia, kwa sababu pengine hawa watu wakikaa chini vile ambavyo wamekuwa wakituahidi, kama siku itafika waseme ni Matiang'i tosha na akuwe katika chama ambao ni watapeli, tutaanguka na tutapoteza sisi wote kama mrengo wa upinzani. Na kwa sababu hatutaki kupoteza, and we are in agreement, whoever will be endorsed by the principals in the opposition, that will be our flag bearer and that will be the man or woman we are going to support. Then lazima saa hii tukuwe makini sana the steps those with we must get concerned, kwa sababu tusipofanya hivyo, Matiang'i akianguka sisi ndio tutaanguka. Kama ni Kalonzo akianguka sisi ndio tutaanguka. Kama ni Rigathi akianguka sisi ndio tutaanguka. Na kwa sababu hatutaki tufike hapo, that is why out of a clean heart with good faith tulikuwa tumewarn Matiang'i, tukamwambia hii Jubilee ni ya watapeli na hakusikia. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa leo, nataka niongee na jamii ya Omogusii. Nataka mnisikize vizuri sana jamii ya Omogusii. Tafadhali ongelesheni mtoto wenu Bwana Fred Matiang'i. Ongelesheni mtoto wenu Bwana Fred Matiang'i. Mimi naona ni kama ametumiliwa dawa. Mimi naona ni kama ametumiwa dawa ama miti ama amerogwa. Because you cannot imagine someone like Fred Matiang'i, mtu ambaye ako na track record mzuri, eti saa hii anakontroliwa kama remote na Jeremiah Kioni. Mtu ambaye ni mkora, mtu ambaye ni mtapeli, mtu ambaye ni mwizi, mtu ambaye hata kwao Ndaragwa hawezi kanyanga. Na kutoka alipopoteza kiti hajawahi kanyanga kwao kutoka 2022. Eti leo hii huyo ndiye anacontrol Matiang'i. Jamii ya Omogusii, ombeni huyu mtoto wenu. Mimi naona kama amerogwa, lazima Kioni anatumia dawa kucontrol huyu mtu. Na amelipwa vizuri sana wakiwa na Ngunjiri Wambugu, ni mtu anaitwa William Ruto. Na ile kazi wamepatiwa, na nimesema hapa mara mingi, wamepatiwa kazi na William Ruto ya kuhakikisha kwamba they have misled one Fred Matiang'i ndivyo akuwe irrelevant before 2027. Ndio maana wanamzungusha hapo, wanamshika, wanamwambia Uhuru anasema hivi, Uhuru anasema hivi, na hakuna kitu Uhuru anasema. Hata Fred Matiang'i si ulijionea, hakuna kitu Uhuru anasemaga kuhusu wewe. Because kama kuna kitu Uhuru anasemaga kuhusu wewe, sio hii siku ya NDC Matiang'i si ulikuwa hapo. Uhuru Kenyatta hakukusalimia na mkono. The videos are there. Akiingia na akitoka. Hakuna mahali Uhuru Kenyatta hata alisalimia Matiang'i na mkono. Wakati alisimama kuongea kama party leader, sisi tulikuwa tunatarajia atasimamisha Matiang'i and afanye handing over. Hata kumtaja na jina hakumtaja. Hata kusema Matiang'i yako hapa alikuwa mfanyikazi wangu kwa serikali yangu asimame, hakusema chochote. So huyu Matiang'i hata mwenyewe umejionea Uhuru Kenyatta hana ripoti yako yoyote. Alafu unakuja hapa unadanganywa na kina Kioni ati Uhuru amesema ni wewe. Mimi nataka niambie jamii ya Omogusii, tafadhali ombeeni mtoto wenu. Mimi naona lazima Kioni anatumia miti kucontrol Matiang'i. Kama sisi tunaona Jubilee ni kitu haiko. Kama sisi tunaona Kioni ni takataka. Alikataliwa na watu wa kule kwao.
Akanyimwa kiti, hajaikanyaga huko siku hata moja. Alafu ati leo hii ndiye ati anakalisha Matiang'i chini kumpangia vile atakuwa rais. Atakuwa rais Kenya gani? Mimi sina mengi, lakini nimekuja hapa niambie Matiang'i ukweli na niambie Wakenya ya kwamba Matiang'i is a very disappointed man as a result of what happened in the Jubilee NDC. And kwa sababu alikasirika, yeye amerudi Marekani, lakini tunamwambia Matiang'i, hata kama warudi Marekani usipotee sana. Milango imefunguliwa DCP, milango imefunguliwa Wiper, milango imefunguliwa PLP, milango imefunguliwa kule kwa DAPK, na pia uko na nafasi ya kukuja na kuanzisha chama chako. Because we as leaders in the opposition, hakuna mtu hata mmoja ako na shida na Matiang'i, na Wakenya wanajua hivyo, kwa sababu siku Rigathi Gachagua amekuwa na sherehe kule Wamunyoro, si hata nyinyi Wakenya mliona aliita Matiang'i, aliita Matiang'i, Kalonzo was there, Martha was there, Eugene was there. Siku Kalonzo pia amekuwa na sherehe kule kwao, hapa kwao Yatta, aliita Matiang'i vizuri sana. Rigathi was there, Eugene was there and Martha was there. Siku Eugene amekuwa na mkutano kule Western na akaita viongozi wote wa upinzani, Matiang'i was there, Riggy G was there, Kalonzo was there. Kwa sababu hawa watu hakuna hata kiongozi mmoja wale ambao wako mrengo wa upinzani ako na shida na bwana Fred Matiang'i, hakuna hata mmoja. Nataka niambie Wakenya hivi, hakuna hata mmoja. Shida ya Matiang'i na adui wa Matiang'i ni Jeremiah Kioni Wambugu na William Ruto, wale wanampangia njama ya kumzungusha hapa ndivyo apoteze network, ajipate msituni peke yake. Kwa sababu kama Kioni alisema katiba ya Jubilee inasema ya kwamba for you to be the party leader you must be a presidential candidate. Sisi tulitarajia mpatie Matiang'i because he's a presidential candidate. Uhuru Kenyatta is a retired head of state. Yeye hasimami kiti na yeye sio rais. Kwa hivyo hata kulingana na hiyo sheria hiyo katiba yenu hafai kuwa party leader. Lakini mlitapeli Matiang'i. Mimi niambie jamii ya Omogusii, tafadhali ombeni huyu mtoto wenu. Sisi tunamtakia mema kama viongozi wa upinzani, na sisi tungetaka tufanye kazi na yeye, lakini ile barabara anapitishwa, ile barabara anapitishwa, anazungushwa. Ni aibu sana. Mimi hata niliaibika. Eti Matiang'i hawezi patiwa nafasi ya kuongea NDC, hata kusalimiana. Hata wale watu walikuwa wamekuja nao, they were not recognized anywhere in the NDC. Mtoto wenu alikaa tu hapo hivyo tu kama ng'ombe, kama paka imenyeshewa. Hakuwa na la kusema, hakuwa na lolote. Na hiyo story ikakwisha. Kitu ya mwisho nikimalizia, jamii ya Omogusii, jamii ya Omogusii, ongelesheni huu mtoto wenu. Mimi nikiangalia hivi, mimi nikipima pima hivi, Uhuru Kenyatta is working with William Ruto na Matiang'i atakuja kupotezwa hapo katikati. It is on record. Matiang'i amekuwa akisema one term together with the leaders of opposition, lakini hakuna siku tumesikia Uhuru Kenyatta akisema one term. Hakuna siku tumesikia Kioni akisema one term. Hata hiyo NDC walikuwa nayo ya Jubilee hawakusema one term. Instead, Uhuru Kenyatta alisema wao wako Azimio. Kama Uhuru alisema wao wako Azimio kama chama, Azimio ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ako kwa broad based government. Matiang'i is dining with the wrong people. Matiang'i may not be the traitor himself, but he's dining with the traitors. He's dining with the people who are designing his downfall. He's dining with the people who are working day and night to make sure he does not become the president of this republic. Matiang'i is dining and eating together with the people who are commissioned to make sure he becomes nobody by 2027. Wakenya, William Ruto ameweka mbuzi kwa ndege, akakuja hapa Ichaweri, akakaa chini na Uhuru Kenyatta wakaongea juzi tu, mnakumbuka. Na baada ya kuongea wakiwa wawili, hii siku ingine tukaona Uhuru Kenyatta amepatiana watu wake wakapatiwa kazi kwa serikali. Mutahi Kagwe akapatiana na Uhuru Kenyatta. Huyu mwizi alikuwa gavana wa kule Laikipia anaitwa Nderitu Muriithi akapeana na Uhuru Kenyatta. Ya? Huyu mwenda wazimu mwingine wa Kiambu anaitwa Kabogo akapatiana na Uhuru Kenyatta katika serikali ya William Ruto. Kama Uhuru Kenyatta amepatiana watu wake katika serikali ya William Ruto, Raila Amolo Odinga amepatiana watu wake katika serikali ya William Ruto. Ina maana ya kwamba Uhuru Kenyatta anafanya kazi na William Ruto, na hiyo haiwezi fichika. Na kama Uhuru Kenyatta anafanya kazi na William Ruto, ni vipi atasaidia Matiang'i kutoa William Ruto kwa kiti? Haiwezekani. Kwa sababu Uhuru anatumiwa na William Ruto ku make sure wamepanga Matiang'i, wamepanga panga yeye, wamezubaisha yeye hapa, mambo iendaende. Jamaa baki kwa mataa. That is exactly what is happening. Na mimi nikipima naona ni kama Matiang'i amepatiwa dawa, wamemroga, wamemtia miti, hajielewi. He cannot see these things, he cannot see them. Nikimalizia niambie jamii ya Omogusii, Uhuru Kenyatta analipwa mshahara na serikali, anapatiwa askari wa kumlinda na William Ruto. Wale askari wanalinda boma ya William Ruto, ya Uhuru Kenyatta nyumbani, amepatiwa na William Ruto. Mama yake anapatiwa mshahara na serikali ya William Ruto. Hawa watu hakuna vile ambavyo wanaweza pinga William Ruto, kwa sababu serikali yake ndio inawalinda, serikali yake ndio inawapatia pesa. Budget ya kuendesha ofisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta inapatiwa na William Ruto. These guys are working together. Na ndio maana juzi mmeona venye Uhuru Kenyatta ameenda State House, walishikana mkono wakaanza kutembea huko State House wakiwa wawili. Mnajua waliongea nini? Vile walikuwa State House wakiwa, mnajua nini waliongea? Hamjui waliongea nini? And the only way we can do to salvage the situation of Fred Matiang'i ni kumuondoa hiyo Jubilee na kumuondoa katika mikono ya Uhuru Kenyatta. Otherwise atamzungusha. I can tell you for free, Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga and William Ruto, they are working together. They are working together. And it was confirmed by the, these are not my words. It was confirmed by Uhuru Kenyatta himself. He said Jubilee Party is in Azimio. Hapo Friday ndivyo alisema. Na Azimio ni Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga kwa broad based. Kwa hivyo yule mtu ambaye anajipeleka katika shamba la wasaliti ni Matiang'i mwenyewe. Yule mtu amejipeleka katika zone ya wakora ni Matiang'i mwenyewe. Na ukijichukua ujipeleke katika zone ya wakora, utapigwa tu risasi huko na utajua nani amekupiga. Politically speaking. Kwa hivyo kama Matiang'i anataka kupatiwa nafasi ya kuongoza nchi, kama Matiang'i anataka kufanya kazi vizuri na viongozi katika mrengo wa upinzani, lazima ajichagulie ile barabara angetaka kupitia. Lakini for as long as wako na Uhuru Kenyatta hapo, na Uhuru amesema wao wako Azimio na Azimio iko broad based. For as long as wako na Kioni na Kioni analipwa 200,000 kila mwezi, ni William Ruto ku make sure ametumia Jubilee kukoroga Matiang'i hapo na kumanage yeye. Matiang'i atapotea njia. Na sisi hatuna vita na yeye na hatuna shida na yeye. Na hata sisi hatuogopi Jubilee. Unajua nimesikia watu wakisema ati watu wa DCP wameanza kuogopa Jubilee. Nani anaweza ogopa ng'ombe imekufa? Hakuna mtu anaweza ogopa simba imekufa. Iko wakati Jubilee ilikuwa simba. 2017, 2022, wakati 2017 and 2013. Hiyo wakati Jubilee ilikuwa simba. Na sisi zote including William Ruto himself and Rigathi Gachagua. Sisi zote hizo enzi tulikuwa Jubilee sisi wote. Wakati huo Jubilee ilikuwa inaguruma kama simba. Lakini mwaka wa 2022 Jubilee tukaingoa makende, tukaingoa mkia, tukaingoa kichwa. Ikawa simba ambayo imekufa. Kwa hivyo sioni mtu wako na kichwa mzuri anaweza ogopa simba imekufa. Jubilee ni simba imekufa, hakuna mtu hata ako na kazi ya kuiogopa. Our concern ni huyo mtoto wa jamii ya Omogusii Fred Matiang'i, yule ambaye mnataka kuzamisha huko. Huyo ambaye mnataka kuzamisha huko. Na sababu tunamuongelelea kama watu wa upinzani, it is because he's one of us. And we must get concerned by his political moves. Because in any case, if we fail, we are going to fail all of us. If we succeed, we are going to succeed all of us as the leaders in the opposition. That is why I'm saying this. Nikimalizia, tafadhali jamii ya Omogusii, tusaidieni kuombea huyo mtoto wenu. Tusaidieni kuongea na huyo mtoto wenu. Mimi nikipima tu, walai, Kioni wanatumia miti kukoroga Matiang'i. Otherwise hakuna mtu wako in his right mind. Someone with ambitions of becoming a president of this republic, katika mawazo yake sawa, anaweza kubali kukontroliwa na takataka kama Jeremiah Kioni na Ngunjiri Wambugu. Unless that man amerogwa ama anatumiliwa nguvu zingine za giza. Yes, anatumiliwa nguvu zingine za giza.
Tuombee Matiang'i kama Wakenya na tumuondoe katika mikono mwa Kioni. Ametapeliwa vibaya. Yaani alikuwa ametoa pesa kuhakikisha kwamba hiyo NDC imefanyika. Unatoa pesa kufanya sherehe lakini unanyimwa nafasi hata kusalimiana. Sherehe yenyewe yenye umetumia pesa yako kuitengeneza. Nafikiri ndio Matiang'i amekimbia US kutuliza akili huko. And because at the end of the day Matiang'i tu ni binadamu tu kama sisi. Hata yeye anaweza kufa roho. Anaweza kufa tu, anaweza kufa roho tu, achane na hizi mambo. Na yeye amue kurudi Marekani kama vile amerudi kutafuta kazi huko kwenye alikuwa anafanya. Lakini kabla tufike hapo, tuongeleshe tu huyo mtoto, tumwambie si Wakenya wamemkataa, tumwambie si Wakenya wamemtapeli, ni Jeremiah Kioni na Uhuru Kenyatta wamemtapeli, lakini si Wakenya wote. Sisi bado tunamhitaji akuje tuunde serikali, akuje tupigane na Kasongo, akuje tupigane na wale matapeli, wale wakora, wale wezi, ndio tukomboe taifa letu mwaka wa 2027. Sisi bado tuko na haja na yeye. Lakini ni vizuri hii ujumbe ya muhakikisha kwamba imefikia jamii ya Omogusii, ndivyo waone vile ambavyo watasaidia huyo mtoto. Na niambie Kioni, unajua Kioni ni mtu bure tu, ni takataka ya mtu. Kioni after amejua wametapeli Matiang'i kule NDC, amekimbia kwa maredio kuongelea mambo ya Rigathi Gachagua. Kioni anakimbia kwa maredio kuongea mambo ya Rigathi Gachagua, ndivyo a divert attention, Wakenya wasione vile walifanyia Matiang'i kule NDC. Kioni, wewe ni bure, wewe ni takataka, nipeleke kotini ukitaka. Wewe ni bure. Wewe ni bure. Unakimbia kwa redio kudanganya hapo ukiongea mambo mabaya ya Rigathi Gachagua, ndivyo divert attention ya Wakenya wasahau vile ulitapeli Kioni, Matiang'i kwa NDC. Anakupatia pesa upange sherehe na unamnyima nafasi ya kuongea. Anakupatia pesa upange sherehe, anakuja na delegate kutoka Kisii, alafu wewe Kioni unakosa hata kusimamisha delegate wa Matiang'i, at least wasalimiane. Hiyo ni utapeli ya hali ya juu. Na baada ya kujua umemtapeli unakimbia kwa redio kuanza kupiga Rigathi Gachagua to divert attention. Rigathi mwenyewe hata hajaongea mambo ya Jubilee. Rigathi mwenyewe hata hajaongea mambo ya Matiang'i. Rigathi mwenyewe hata hajaongea mambo ya Uhuru. In fact, Rigathi mwenyewe hiyo siku ya Friday wao walikuwa wameenda sherehe ya Martha Karua ya PLP kama viongozi wa upinzani, sababu walikuwa wamealikwa. Na baada ya kutoka hiyo sherehe walikuja hapa Kiambu wakasalimia Wakenya. Hakuna mahali yeye amesema anything to do with Matiang'i wa Jubilee Uhuru Kenyatta. Lakini Kioni anakimbia kwa redio to divert the attention. In any case, hata iko kama iko watu Kioni alikuwa anafaa ajibu ni kina Faruk, kina Sudi, kina Aaron Cheruiyot, kina Stephen Sang, kina Cherargei, wale walitusi Uhuru the following day wakimwambia sijui alistaafu anyamaze. Hao ndio watu hata Kioni alifaa kujibu. Lakini hawakuongea hiyo. Hata haka kamwizi kameko wa hii takataka ya hapa Nyeri hakajaongea kuhusu hao wakora wenye walikuwa wanatusi Uhuru Kenyatta siku ya Friday na Saturday. Kakiamuka tu kila siku akiamuka ni Rigathi Gachagua. Na hapa ndio shida inatoka. Ndio nasema mimi nikipima walai, Matiang'i ametumiliwa miti, sio yeye, ametumiliwa mashaitani na Kioni through William Ruto. Anatumiliwa mashaitani to be controlled. That is not him. Matiang'i is not in his right mind. You cannot make such a kind of a stupid political mistake at your right senses. It is not possible. It is not possible. Unless you are witch. Ama iko nguvu za giza zinatumiliwa wewe. Kama mimi mwenyewe hata sijafika hiyo kiwango ya Matiang'i. And with my 50 cents small brain, I'm able to see hapa ni ukora tu Matiang'i anafanyiwa. Mnataka kuniambia yeye haoni? He cannot see. Ametumiliwa miti na uchawi. Ndio maana anakorogwa. Jamii ya Omogusii, mkuja msaidie mtoto wenu. Hatutaki apotee. Sisi watu wa upinzani tunahitaji Matiang'i. He's one of us. Na ndio maana tunasikia uchungu akitapeliwa. And my advice was, out of a clean heart, my advice was, Matiang'i, tafuta tu chama yako, hakikisha jamii ya Omogusii wako ndani, zunguka Kenya, omba kura, uza chama yako. 2027 tupatane pale kwa meza. Wewe Matiang'i na chama yako na wafuasi wako, Rigathi pale kwa meza na chama yake na wafuasi wake, Kalonzo Musyoka na chama yake na wafuasi wake, Martha Karua na chama yake na wafuasi wake, Eugene Wamalwa wakiwa wanatembea na chama yao na wafuasi wao wale pale kwa meza. Mkiketi hapo muamue ni nani mnataka. Sisi kama Wakenya tunaunga mkono, sisi hatuna vita.
And that has been the statement of the leaders in the opposition ever and over again. They have said it several times. That is opposition. That is opposition. Na William Ruto ni mtapeli mkubwa sana katika nchi hii wa siasa. Ile kitu William Ruto hapendi, anaanza kuipatia majina. Katika mawazo ya William Ruto, kitu ni kibaya kama si yeye anafanya, lakini kama yeye ni yeye anafanya kinakuanga kizuri. William Ruto ni mtapeli mkuu katika nchi ya Kenya kisiasa. Saa hii anaambia viongozi wa upinzani ya kwamba eti wanatengeneza regional and tribal political parties. Ndivyo anawaambia. Ye mwenyewe, he is a product of a tribal political party called URP. He is the owner of URP. That was started, he started the URP 2012, 2013. And that was a party he came with on the national negotiation table. And as a result, he was selected by Uhuru Kenyatta to deputize him as his running mate. At that time, he was the party leader of the URP, which was purely a tribal political party. Ilikuwa imejaa Wakalenjin na Wanande. Hata heri ya Rigathi iko na Wamasai na Waluhya. Hata heri ya Rigathi, hata party leader, hata deputy party leader hata ni Mluhya. Chairman hata ni Mumasai. Ya William Ruto URP, he was a party leader Mnande, deputy party leader alikuwa Mkalenjin, kila kitu ilikuwa Wakale watupu. That is a party that made William Ruto to be the deputy president of this republic. Alafu leo hii anaruka ruka hapa, anajiona mwerevu sana, mkora mtapeli, akisema zile vyama zingine ni vyama za kikabila. ODM ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga ni ya Wajaluo, ama kuna mtu hajui? ODM ni ya Wamasai? ODM ni ya Wakikuyu? Ama ni ya Wakamba? ODM ni ya Wajaluo. Hakuna mtu hajui hivyo isipokuwa mwenda wazimu. Hii chama ya huyu speaker Malenge anaitwa Moses Wetangula. Nimemuita Malenge kwa sababu is the most useless speaker Kenya have ever have. The most useless speaker, mwana Wetangula. Mimi mwenyewe mshaiona speaker wa bunge ya kitaifa akienda kufanya campaign? When Muturi was a speaker of the National Assembly, hakuna siku hata moja alifanya kampeni za ujinga kama vile tunaona Wetangula akifanya. Muturi aliingia siasa 2022 after amestaafu kukuwa speaker. Lakini huyu Malenge huyu anaitwa Wetangula kila siku anafanya tu siasa za upuzi na kupangia wale wengine. Hako kachama kake. It is not only it is a tribal party, lakini chama ya Ford Kenya Bwana Wetangula is a village party ambaye yeye ndiye party leader, mdogo wake ametoka kijiji moja. Hiyo ni hata ni kama ni chama ya familia. The leaders in Ford Kenya wote wametoka kijiji moja, ni chama ya extended family, na ako na audacity ya kuongea mambo ya chama zile vingine. Ya? Vyama vyote katika nchi ya Kenya za kisiasa, vyama vyote katika nchi ya Kenya za kisiasa zimejengwa katika msingi ya regions. Kila chama iko mahali imetoka. Huyu mnaita Uhuru Kenyatta hapa ndio akuwe rais 2013. He was a party leader of TNA. TNA ilikuwa imejaa Wakikuyu wote hapa, na tukaongezea gamia kidogo kama kina Aden Duale, ndivyo akakuwa majority leader kule bungeni through Uhuru Kenyatta, sababu aliitwa katika hiyo chama aleta tu sura ya Wasomali hapo, kuna kitu, kwa sababu hakuna kura alikuwa ameleta. TNA ndio ilifanya Uhuru Kenyatta akakuwa rais. Ilikuwa chama ya Wakikuyu hapa, wakaungana na chama ya Wanande URP, wakatengeneza serikali. Hakuna mahali Rigathi Gachagua amekosea ama Kalonzo Musyoka ama Martha. Vyama vyote katika nchi ya Kenya za kisiasa zimejengwa katika msingi wa regions. Kila chama lazima itoke mahali. Ile kitu wanafanyanga ni kushikana, wanatengeneza national coalition. Kama vile ambavyo tunasema Rigathi, Eugene, Kalonzo, Martha na Matiang'i akikuja na chama yake watashikana, watengeneze one big national coalition. Na hiyo ndio taratibu za kisiasa. Isipokuwa ni hawa wakora wakiongozwa na William Ruto wanajaribu kupotoza watu na kudanganya watu. Otherwise hii maneno tunaijua. Hii maneno tunaijua. Kwa hivyo wakati tunasema Matiang'i atengeneze chama yake, akuje nayo, tunamwambia afanye vile William Ruto amefanya, tunamwambia afanye vile Raila Amolo Odinga amefanya, na tunamwambia afanye kama vile Uhuru Kenyatta alifanya. Mtu yeyote Kenya hii ambaye anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mtu yoyote Kenya hii kama anataka kuongoza nchi ya Kenya lazima ukuje na chama yako. Ndivyo wale wengine wamefanya. Lakini William Ruto anataka kupoteza Matiang'i hapa na kumdanganya. Asifanye vile walifanya ndivyo asikuwe rais. Asipitie ile barabara walipitia ndivyo asifika mahali. They are just misleading him. Na hii ukweli tutaongea, mkitaka kutua mtuue kasia nyinyi. Nimemalizia hapo.
Kasia wao.
Now in three.
Umekata yote? Unajua si, wakati tunaambia Wakenya serikali ya Kenya inaongozwa na matapeli na wakora, tunaongea ile kitu tunajua. Tunaongea ile kitu tunajua. Mimi nataka niulize Wakenya, kama kuna mtu anajua nini inaitwa Linda Jamii, na kama kuna mtu hapo ako hapo ashaisikia kitu inaitwa Linda Jamii, na kama kuna mtu yote hapo ashaienda hospitali katika nchi ya Kenya akatumia kitu inaitwa Linda Jamii kulipiwa bill. William Ruto ni mtapeli pamoja na hao mawaziri wake ni wakora. Sababu Wakenya wamelia sana kuhusu Linda Mama, ile program ambayo ilikuweko wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta, ile ambayo ilikuwa inasaidia wamama wa nchi hii kujifungua bure bila malipo yoyote. Kwa sababu Wakenya wameanza kusifu sana Linda Mama, William Ruto na wakora wake wametokea from nowhere na bangi zao wameanza kusema ati wamekuwa na Linda Jamii. Nyinyi kuna mahali mmesikia kitu inaitwa Linda Jamii ikisaidia mtu yote? Linda Jamii ni kitu ambayo imekorogwa katika mawazo ya William Ruto. Akapatia huyu profesa wake mjinga anaitwa Kindiki, enda uambie watu Linda Jamii ni bora hata kuliko Linda Mama. Unajua shida ya William Ruto nawaambianga kila mara, amesomea kuongoza miti na matawi na wanyama. Na William Ruto, wacha nikwambie, usiconfuse miti ile umesomea na wanyama na matawi na wananchi. Wananchi wako na akili, miti umesomea haina akili. Hii matawi umesomea hapa haina akili, lakini Wakenya binadamu wako na akili. Hawezi kuambia hapa kuhusu vitu haziko. In the reasons kitu hata something that even does not exist. Hakuna kitu inaitwa Linda Jamii, na kama iko mkuje mnionyeshe, na kama nadanganya mnipeleke kotini mnishtaki. Hakuna kitu inaitwa Linda Jamii. In any case, wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa na Linda Mama, ile ambayo ilisaidia wamama wa nchi kuzaa bure, and at the same time we had what was called NHIF. Na NHIF kazi yake ilikuwa kulipia bill magonjwa yale mengine yote na Wakenya wale wengine wote ambao walikuwa wamesubscribe. Ilikuwa inawalipia. At the same time tulikuwa sasa na programu nyingine ilikuwa pure ni ya kusaidia wamama kujifungua free. Wamama wa Kenya hii. Saa hii tunaambiwa Linda Jamii, hakuna kitu kama hiyo ina exist. Ati tunaambiwa iko kwa SHA. SHA yenyewe hata kulipa magonjwa imeshindwa. Mmeona juzi wamefuta yule mtu amesema ile ukora inaendelea kwa SHA. Yule mtu amefichua siri. Niliona kwa gazeti last week yule mtu alifichua siri. Ile ukora na mahospitali bandia zinawekewa pesa na Duale. Yule mtu amefichua hiyo, nasikia amefutwa kazi. Hii SHA yenyewe imeshindwa kulipia wagonjwa. Alafu ndio sasa wameibatiza wamesema ati hiyo at the same time SHA ati ndio Linda Jamii. William Ruto, wa Kenya si miti na mama wanyama. Wa Kenya tuko na akili tunapima. Si msituletee upuzi hapa na ujinga. Alafu mimi nasikia Duale akisema ati watoto wa shule wakizaa ati Linda Jamii kazi yake ni kuwalipia bill free. Nyi hamuoni huyu mtu ni mwenda wazimu? Hamuoni Duale ni ngamia ya mtu? Tofauti ya Duale na ngamia zile analisha, yeye ako na miguu mbili, ngamia ziko na miguu nne. Hiyo tu ndio tofauti, lakini kichwa ya ngamia na kichwa ya Duale zinafanya kazi the same. Nyinyi mshaisikia kutoka Kenya ianze mtu ambaye ati ni waziri mzima akisema ati watoto wa shule wakizaa ati Linda Jamii na walipia free kuzaa. Watoto wa shule wanafaa kuzaa ama wanafaa kusoma? Ama who are the teenagers? Who are the teenagers? Nataka mnijibu. Who are the teenagers? Teenagers si ni watoto wa shule wale ambao wanasoma, hao ndio teenagers. So wakati Duale anasema teenagers eti watalipiwa na Linda Jamii kuzaa free, anasema watoto wa shule waache kusoma waende wakazae watoto.
Mimi sijaiona serikali kama hii imerogwa. Hii serikali yote imerogwa hii. Yote imerogwa. Siku William Ruto ulituambia Raila ni mchawi. Wewe mwenyewe William Ruto, wewe mwenyewe William Ruto, wewe ndio ulituambia Raila ni mchawi. Na kama nadanganya nipeleke kotini. Wewe ndio ulituambia Raila ni mchawi. Huyo mchawi wewe ndio umemleta kwa serikali yako. Amewaroga nyinyi wote, hakuna mtu kichwa chake inafanya kazi. Hakuna mtu hata moja katika serikali kichwa chake inafanya kazi vizuri. Nyinyi ati waziri anasema ati watoto wakizaa, watoto wa shule wakizaa watalipiwa free. Hii ni serikali ya matapeli wezi waizi. Hii ni serikali ya waizi na wanadanganyanga mchana. Mimi nilishuka huko huko sijui ni kanisa gani William Ruto alisoma, nikasikia sijui akisema ati ile ilikuwa Linda Mama, eti ndio sasa wameitengeneza, sasa imekuwa kubwa inalinda jamii yote. Hai? Na sasa hiyo anadanganya kama ameangalia watu na macho. William Ruto, wananchi si miti, tuko na akili na tunapima. Sikuje kutuletea upuzi hapa. Kazi imekushinda, umeshindwa kuongoza Kenya, rudi Sugoi. Lakini uongo hapa ya mchana hapo unakuja kudanganya watu mchana wazi. Unawaambia vitu haziko. Ama hawa watu ni kama wanavuta bangi usiku, because the things that they are talking about ni vitu ziko katika dunia ingine. Wanaongea vitu ambazo ziko katika ndoto, si vitu ambazo zina exist. Si vitu ambazo zina exist. Shame on you Duale. Shame on you Bwana Aden Duale. Tofauti yako na ngamia zile unalisha. Wewe uko na miguu mbili, ngamia ziko na miguu nne. Kwa sababu hakuna waziri yako na akili timamu anaweza sema teens. Anaweza sema teens wazae walipiwe free na SHA. Hakuna waziri yako na kichwa mzuri anaweza sema hivyo. Teenagers are in school. Wanafaa kusoma kwanza, mambo ya kuzaa ni baadaye. Hii ni serikali ya watu ambao wamerogwa. Na ndio maana naambia Wakenya, hata mkikosa sababu ingine ya kufanya muamke mapema tufukuze hawa wezi, ni upuzi kama hii. Nakuja kuwaambia watoto wa shule wazae. Umerogwa wewe, umelaaniwa kwanza, umelaaniwa. Umelaaniwa. William Ruto, kubali ya kwamba umeshindwa kuongoza taifa hili. Linda Mama ilisaidia wamama wa Kenya hii kuzaa bure. Na haikuwa inahitajika ujulikane wewe ni mama wa wapi. For as long as you are mother in Kenya, ulikuwa unazaa free under Linda Mama program ile ambayo ilikuwa imeongozwa na Uhuru Kenyatta na Margaret Kenyatta. At the same time tulikuwa na NHIF. Under your program, wamama wetu saa hii iko video inaenda viral. Iko wamama huko Thika level 5. Wamama zaidi ya 300 wamefungiwa huko, wako na 3 months. Wamekataa kuachiliwa kwa sababu hawana uwezo wa kujilipia kuzaa. Kwa sababu Kenya wa mama hawazai bure tena tangia wakati wameondoa Linda Mama. Hiyo mnasema hiyo yani mnasema hapo kitu haiko sijui Linda Jamii. Kwa nini haijalipia hawa mama? Tunaona wako Thika level 5. Wamama zaidi ya 300 wamefungiwa huko, wako na miezi 3. Walizaa watoto wote wako karibu kumea meno, bado wako katika vitanda za hospitali. Kwa nini hizo takataka mnasema hazijawalipia? Msikuje kudanganya Wakenya hapa na mambo ya bure. Kazi imewashinda. Nyinyi ni watapeli, nyinyi ni wakora, nyinyi ni waizi, nyinyi ni wauaji, nyinyi ni waporaji. Siku zenu zinahesabiwa. And your days are numbered. 2027 is coming. I think it is only 1.5 years away. We are going to send you home unapologetically. Ili Kenya isonge mbele, ili Kenya isimame tena mahali ilikuwa, au matapeli wote lazima wafagiwe. Wote lazima tuwafagie. Nyoka na mayai yake zote tunafagia pamoja. Zote. Na niambie wa Kenya, William Ruto kwa sababu anajua sio mama wote wako katika hii miaka ya kuzaa, anadanganya wanalipia mama free na hiyo kitu wanaita sijui nini kuzaa. Ndivyo wale wa mama hawazai, kwani watajua ni uongo? Hawatajua ni uongo. And that is how William Ruto operates. Anajua wale mtajua na watapeli ni wale tu wachache wanazaa. Wale ambao wako na umri ya 50 kwenda juu pengine hawazai, hawatajua. Watafikiria William Ruto anaongea uongo. Si ni kama venye tu huwa anadanganya kila wakati, anasema sijui amelipa capitation ya shule. Unajua wala hawana watoto shuleni hawatajua, na watafikiria anaongea ukweli. Wala wachache tuko na watoto shuleni, sisi ndio tunajuanga anadanganya. And that is how William Ruto operates. Anakuja anadanganya hapa. Nyinyi hata mkikasirika, wale wengine watafikiria amewaambia ukweli. That is style of leadership.
Ni mtu ambaye amelaaniwa. Na William Ruto hataona Mungu na macho. William Ruto hautaona Mungu na macho, utaona shetani na macho. Na kabla uone shetani na macho utakuwa umeteseka sana kwa sababu ya kutapeli Wakenya na kudanganya Wakenya. Ni hayo tu, sina mengi. Niambie Wakenya mkuwe wajasiri. Hasa viongozi wenzangu katika nchi ya Kenya. Vijana pahali popote muko katika nchi hii, mkuwe wajasiri kabisa. Msinyamaze wakati wa hawa wakora wanaongea uongo. Msinyamaze wakati hawa watapeli wanasema hati watoto wa shule wazae. Msinyamaze na msikatae kukosoa hii serikali. Mimi naambia viongozi, vijana wenzangu, hii nchi iko katika mikononi mwetu. Wazazi wetu hawana nguvu, wazazi wetu hawana uwezo, wazazi wetu hawana ujuzi ile ambaye sisi tuko naye. Tusikubali kudanganywa kama vile ambavyo anajaribu kudanganya wale watu ambao hawana information. Vijana na wasihi katika nchi ya Kenya, tafadhali tuinuke, tusimame katika mwanya, tupiganie haki na ukweli katika nchi yetu, tupiganie maendeleo ya nchi hii, tupiganie ukweli, tutetee wazazi wetu. Mkuwe wajasiri. Hata William Ruto akituua, hataua sisi zote, ataua wachache, wale wengine watabaki na watapigania nchi na nchi itakombolewa. Tafadhali niambie vijana, najua maisha ni ngumu, najua hakuna pesa, najua hakuna ajira, najua mnateseka, lakini msikubali kununuliwa na hawa wakora. Msikubali kupatiwa pesa mbili ya chai na mandazi, mkuje mkapigia hawa matapeli makofi. Msije mkaanguka katika mtego ya kupatiwa sahani ya mchele na hawa wakora. Mkuje mpigie wabakaji wa demokrasia makofi. Shida ya Kenya ni hawa viongozi ambao ni watapeli. Shida ya Kenya ni hawa viongozi ambao ni walafi. Shida ya nchi hii ni hawa wezi ambao wanatuibia pesa yetu kila wakati, alafu wakikuja kwa kamera kazi yao ni kudanganya Wakenya. Mimi nawasihi vijana wenzangu, tafadhali mkubali tuamuke, tushikane katika nchi hii, tukomboe taifa na tupiganie ukweli, ili watoto wetu na wazazi wetu wapate haki. Ni hayo tu kwa leo. Mungu wetu awabariki, Mungu wetu alinde taifa letu. Tuendelee kuzungumza, tuendelee kuunganisha taifa, tuendelee kuongea ukweli na kupigania haki. Asanteni sana.